Unaweza kuona cloud hiyo. Yote hii ni ile ambayo inaonyesha numbers kubwa ambayo ipo kutoka kwa spectators, mafans wa pikipiki hapa. Kila mtu ana fans wake, kila mtu ana dereva wake, kila mtu ana timu yake hapa, na kuna wale ambao kwa mara ya kwanza wako katika mashindano haya kuja kuangalia motocross au unaweza ukasema enduro, na hata kwenye TV zetu. Karibuni sana. Tunakaribia kuanza event yetu na vyombo vimeshawashwa hapo hewani tayari, pikipiki tayari.
Naam, sasa pikipiki zimekwisha washwa. Pikipiki kwa maana zimekwisha washwa. Wanapita kuangalia sasa nani yuko tayari, nani hayuko tayari, wakiwa wanasubiri go ahead.
Yes,
Ndio imekwisha anza hiyo.
tumeshaanza.
Shughuli imeanza, mambo yamekwisha moto.
Bike number 1, Kevin on the lead.
Naam, here we go.
Kevo
Experts unaweza kuona
on the lead.
full dusty, mambo ni ya moto. Tunaweza kuona kila mtu sasa ameweza kutengeneza pace yake. Anayeweza kulead sasa anaweza kuwa na lead hapa. Sasa tunakuja kuona nini ambacho kinakuja kufanyika. Dust full. Naam, tunakwenda kuanza kwenye intermediate sasa. Baada ya expert kuondoka sasa tunakwenda kuanza intermediate.
Yes,
Hapa ndio shughuli ilipo.
hapa ndio
Hapa kuna kazi.
kazi ilipo.
They are ready to go.
Tuna pikipiki zaidi ya 20.
Na bendera imeshapita. Here we go. Naam.
We are on.
Lia, kila mmoja anajaribu kutafuta line zake na vumbi hiyo jinsi ilivyo.
Tayari.
Hapo ndio kuna shughuli nzito.
Hapo ndio shughuli ilipo. Unaweza kuona visibility. Unaweza kuona visibility hiyo.
Watu wanakula matuta hayo ama bumps hizo,
Hizo,
alafu wanakwenda kuzunguka. Hawa ndio wale wanaenda kucheza motocross, wakati wale expert wakiwa wamekwenda kucheza enduro. Angalia track ilivyokuwa nzuri
yes, track ilivyokuwa busy. Angalia jump zile.
bana. Vipi, nyeshe kidogo ama
Hapa sasa hii tumegundua kwamba hii dust nayo pia ni challenge nyingine.
Ni sehemu ya kuongeza vikwazo.
Sehemu ya kuongeza vikwazo. Ngoja tuone ya pili itakavyokuwa. Lakini hii dust na kingine, baada ya lap kama mbili tatu hivi maji na mafuta yatajitenga. Kwa hiyo
Tutaanza kuona in a clear picture.
in a clear picture.
Na hapa ndio nakwambia kwamba kila mmoja anajaribu kutengeneza line. Kila unaweza kuona wengine tayari wameshaanza kuzunguka, wapo katika wanakuwa wako very fast, wako very fast.
Yes. Kuona
Alad
yes. Aladi on the lead.
tengeneza line.
Tayari.
Unaweza kuona wakina Ahmed wakiwa wako kwenye pace nzuri, watu wanakula jump, bado ni dust, kila mmoja karibu
Yes, bado dust kila mahala.
Unaweza kuona Halomudi mbona yuko nyuma sana Naona yuko nyuma nyuma.
Na Ali Amudi. Ali Amudi vipi? Mbona amejiweka nyuma nyuma hivi?
Hata na kuna wale wa zile pikipiki wanaita DT nao wamechanganywa kwenye intermediate.
Yes. Wao pia wanaingia kwenye intermediate category.
Maana watawaonea wale wenzao.
Full dust. Pata burudani nzuri.
Yes.
Kumbuka tuko Laki Laki hapa kwenye Samia Motocross Championship. Wakati wale expert wao wakiwa kule milimani, hapa tunapata burudani ya wale wa intermediate.
Yes, ni kweli kabisa. Wakati watu wanapambana kule kwenye obstacles za milimani, kinks za hapa na pale kwenye miba huko, tuna close fight ya motocross kutoka kwa intermediate ambao wako mbele hapo, ambao wenye pace tayari washaanza kuset. Tumeweza kuona kina Gustavo hapo, tumeona kina Colin alikuwa nyuma nyuma kidogo. Msafiri namuona kwenye nani? Msafiri inabidi awe expert huyu bwana.
Wapo yani
Kwa nini wanajificha huku kwenye intermediate huku?
shughuli hapa ni nzito. Shughuli hapa tutapata burudani.
Kina
Burudani itakuwa ni nzuri, na kama unavyoweza kuona hali jinsi ilivyo. Hawa ni wale wanaotoka kule juu, expert wale.
unaweza kuona expert ndio wanashuka.
Unaweza kuona expert hao akina
Yes. Fanya kwenye vitu vyao.
piga tuta hizo. Hizo matuta zina endurance yake. Unaweza muona Ahmed anapita hapo.
Hizo zina
Kula jump. Watu wanajaribu ku reserve energy kwanza.
watu unaona kina Uspat Jano. Watu wanajaribu unatengeneza gap alafu baadaye una maintain kwa ajili ya usije ukachoka zaidi. Na Ashraf Hakim.
Ali Amudi. Sio rahisi.
Yes, sio rahisi kama unaweza kuona. Na Simo naye kachukua jump pale.
Watu wanataka kusubiri wanaoingia kwenye mashimo.
Yes. Watu wanataka kuingia. Kuna utofauti hapa kidogo katika hizi namba. Kwa mfano hizi namba za njano hawa jamaa ndio watacheza intermediate. Alafu kuna namba nyeupe namba 1 kama hapo.
Yes, tunaweza kuona KE anakwenda.
Kwenda kwenye shimo. Yes, huyo ni Kelvin, naona ndo ana lead kwenye upande wa expert.
Kwenye expert.
Sasa ndo anakwenda kuchafuka, wanasema pita matairi hapo.
Wanaenda
Unaweza kuona anaingeje ingeje kwenye shimo hilo.
sasa
Ndo anaitafutia kasi. Naam. Mambo ndo ameanza hivyo.
mambo yashaanza hivyo.
Nani mwingine anakuja hapo?
Obstacles.
Anafuata Caleb.
Yes.
Pikipiki mezima.
Pikipiki mezima.
Caleb anajaribu kumkimbiza KE. Hawa ndio wale sasa wanaotafuta ile milioni 10.
Ngoja tuone kwenye shimo hapa. Obstacle ya matairi amepass.
Muda unavyozidi kwenda hapo panachimbika hapo.
Hapo muda unazidi kwenda na hayo maji yanaisha.
Unaweza kumuona Simo Masudi.
Simo Sudi naye yuko hapo.
Kazi iko
Vita kazi bado ipo.
hapa, kutakuwa na vita.
Wow, amazing.
Yes, good jump.
Intermediate and expert. Naweza kuona hapo Kelvin.
Calvin
Kevin Smith. Kevin Smith.
tu unaona Diamond
Diamond Madede.
jaribu naye kupita.
Kwaje
Saizi hawaelewi hili shimo lina likoje likoje, ukubwa wake uko vipi?
limetoka yani koje koje Kelvin Smith.
Anapambana kupita kwenye hilo shimo la maji. Muda unavyozidi kwenda tutaelewana. Alafu kuna kigogo hapo. Anaitwa Ahmed huyo.
Yes. Masudi naona amepita pale. Watu wanachukua jump amazing kabisa. Track iko busy kweli kweli. Wow.
Ali Amudi. Spider. Simo Simon Vitalis
Simon Vitalis. Kuna vita kubwa sana hapa mbele ambayo ikiongozwa na Kelvin FBI.
na Kelvin. Unaweza kuona wanasema screen imechafuka.
Yes. Kwa hiyo
Shughuli ni nzito. Shughuli ni nzito. Yannick Allard ana lead kwa upande wa intermediate.
yes.
Alafu kuna Colin yuko hapo nyuma. Kuna Gustavo yuko hapo. Shughuli kwa nzito.
Shughuli ni nzito.
I say
Amazing.
good jump. Piga jump, ukipiga jump vibaya.
Hii ina trick yake jinsi ya kuchukua hiyo. Naweza kuona hapo mtoto wa Tanga. Wow.
Unaweza kumuona Gustavo.
Wanajaribu kukimbizana. Kina Yannick hapo, kazi iko.
Yes, kazi ipo.
Watu wanachuana kweli kweli. Kina Yannick hao
Ana mission, ana yupo on fire kweli kweli.
iko on fire. Vijana wadogo wenye talent kubwa.
Yupo on fire kweli kweli. 21. Circuit imechafuka. Circuit imechafuka, competition inazidi kuwa ya hatari.
Circuit imechafuka, mashabiki wamechafukwa, riders wamechafukwa.
Yani
Ali Mudi yani anakwenda na pesi yake.
anakwenda na pesi yake, nafikiri anasubiri kuna waiting game fulani inaendelea. Kuna hawa namba kama ya blue, hawa ni wale intermediate ambao ni boda boda. Pesi nzuri. Ahmed Ashraf naye naona yupo kwenye pesi nzuri. Small Vitalis.
Ashraf Kasim jaribu kupambana huku mambo yanakuwa ni mazuri, yanakuwa ni mazuri wakati tunajaribu kuangalia Fahim Kara naye anaweza kumuona hapo akiwa anaendelea kupambana, shughuli ni nzito, sio rahisi.
Yes, sio rahisi kama unavyodhani.
Joseph Richard na akiwa anapita
Yes, gap imeanza kuongezeka kidogo.
saizi hapa ndo wanaanza kuachana gap sasa, watu wanaozingine wanaanza kukuta wanazungukwa
Sasa hivi tunaanza kufocus.
na wale matop top.
Sasa hivi na kuna wale wanaocheza waiting game, kwamba wale wanaenda na pesi yao, wao wanaenda taratibu. Kina Charles Trot na Jackson Nelson.
Tumaini huyo bwana.
Tumaini Ruben.
Ana tumaini kubwa anaweza akashinda.
Anapambana. Sio rahisi.
Yes.
Sio rahisi, lakini kila rider unaweza kuona anapambana.
Anatoa kile kitu anacho.
Sali moja wanaotakiwa kuzunguka hapa. Usifanye mchezo.
Yeah, kuna kitu inabidi watupe.
Kula jump.
Hii mapema sana ya Yaniki ameanza kula vichwa.
Anaanza kuwazunguka watu.
Ameanza kuwazunguka watu. Hii Colin naye kijana wake Caleb naye hayuko mbali. Hayuko mbali kwenye hii battle. KE unaweza kuona anaingia kwenye obstacles.
Pata burudani nzuri. Sisi tunaendelea kuenjoy tu hapa.
Sisi tunaendelea kuenjoy.
Caleb huyo
Caleb naye kwa nyuma hapo.
jaribu kukimbizana. Kama Caleb yuko mbele sasa hivi,
Nani ameshapita hapo? KE ameshapita. Ko mbele.
shimo linajitengeneza afu baadaye linakuwa tope.
Simu linakuwa tope afu linachimbika zaidi.
Simo yuko hapo nyuma.
Simo iko nyuma hapo akiwa na Suzuki RMZ.
Simon Vitalis pita kwenye gogo hapo.
Pita kwenye gogo.
Diamond huyo.
Huyu ni Cassian Peter.
Huyu Cassian Peter kutoka Moshi huyu.
Akiwa na RMZ naye. Strategy inaenda vizuri so far. Strategy inaenda vizuri kama ambao tunamfahamu Caleb ni mara nyingi
Anakuwa na vita yeye na KE.
alafu anapenda kwamba akuweki mbali, yani visibility yawe anakuona.
Yes.
Kwa hiyo anakusubiri uchoke au anakusubiri ufanye mistake, pale ndo anapopatia
Alafu unakuta kwenye ile lap ya mwisho yeye ndo anaamka.
anaenda anacheza sana na muda kwamba how many minutes zimebakia na katika hizi minutes tunaweza tukafanya lap ngapi. Kelvin Speed
Calvin.
akiwa sasa yale maji yameshapotea.
Maji yanakwenda, tutayaongeza baadaye.
Kamati ya roho mbaya.
Kamati ya roho mbaya. Kamati ya roho mbaya itabidi tuje kumwaga kwenye hiti ya pili.
Tutaongeza dose.
Sudi.
Yes.
Masudi.
Msudi unaweza kuona yupo
Yuko Diamond hapo.
yuko Diamond hapo.
Unajua pakishaloa hapo pakinani pateleza.
Yes, panakuwa slippery,
Kwa hiyo lazima uwe makini unakujaje.
yani kama kuingia kwenye maji ilikuwa rahisi kuliko kupita sasa hivi.
Diamond
Ameenda
Imemdondosha gogo. Gogo limemdondosha. Timing yake kwenye gogo hapo haikuwa nzuri.
Gogo imekuwa kidogo changamoto.
Ndo mashindano, ndo ladha ya mchezo ilivyo.
Hiyo ndio ladha ya mchezo, ndio changamoto zenyewe hizo.
Nasikia obstacles ndo hivyo.
Yani kwamba lazima na wewe utafute namna ya kuzikwepa, ya kudhibiti, kuzishinda kwa staili ya aina yake. Hakuna mabadiliko makubwa kwenye msimamo wakati bado tunaendelea kulitafuna lisali moja ambalo wataenda kwenye hit 1 au mzunguko mkubwa wa kwanza.
Gustavo
Yes.
na Junior Wadhi nao wako ndani wanapambana humo.
Yes.
Shughuli ni nzito.
Shughuli tunachukua jump kama hivyo. Shughuli ni nzito kweli kweli.
Kila mmoja anajaribu ku maintain pace, lakini anataka lead.
Kila mmoja anajaribu
Anatafuta lead ya hit ya kwanza.
yes.
Ukipata lead nzuri ya hit ya kwanza, basi
Umeweza kuona battle ya Yala ya Nick na Colin ipo very very close.
na Colin very close.
Ni kama mita 20 hivi tu, mita 30.
Unaweza kuona hapo. Colin yuko nyuma hapo. Anajaribu kumpressure Yannick.
Pressure is high. Mara nyingi Fahim vipi bwana? Fahim Kara.
Fahim pikipiki lizima. Kwa hiyo akawa anajaribu kupiga kiki ile ondoke. 1 hour tutakayokuwa nayo hapa, watu wanachuana kweli kweli.
Yes, watu wanachuana.
Unaweza kumwona Yannick
Nick yuko on fire.
Allard
Yannick Allard kwa mbali yupo ndugu yake Manuel Allard.
ajaribu kwenda kwenye pace nzuri.
Pesa nzuri na pikipiki yao wanatumia hii AGP. Mzigo wa Kiholanzi huu. Full performance.
Umeona Ali Mudi Spiderman.
Spider-Man bwana ana haraka. Yeye
Kimbizana na Gustavo yuko hapo.
Gustavo yuko nyuma. Gustavo yuko nyuma, nimeona Gustavo naye amebadilisha pikipiki
Yuko na Suzuki.
tofauti na ile ambayo alikuwa ameitumia kwenye Enduro Vaso. Kwa hiyo sasa Sasa
Kuna wakati unajua una enjoy kuangalia na hasa unaangalia vipaji ambavyo vipo katika mashindano haya ya pikipiki.
yes. Ni kweli kabisa.
Ukijaribu kuona riders ambao ni vijana wadogo hasa ambao wako kwenye expert na uzoefu ambao wanao, unaona kabisa kwamba
Ahmed kashapigwa lapu.
amezungukwa na Yannick.
Na Niki na Colin.
Na naona pia Gustavo anamzunguka Ali Amudi.
Aliamudi, eh? Yeah.
Unaona Gustavo
Yes, Gustavo ipo kwenye peak, kwenye pace nzuri. Chukua jump amazing kabisa. Team DT. Watu wa DT. Kuna Manuel Alad naye iko nyuma hapo.
KE
KE
narudi,
Kelvin FBI.
watu lazima wamshangilie.
Tayari kashajiongezea kijiji chake.
KE anaendelea kulead na kwenye mkia, pita kwenye magogo hapo. Kelvin, beto ni kubwa kati ya Kelvin
Kevin na Caleb.
na Caleb, ila amejaribu kutengeneza ka distance kidogo.
Na nyuma nimeona Simo bado hajapata ile rhythm yake ile ambayo sijui anacheza game gani.
Naona kuona Caleb sasa anakimbizana na Simo yuko nyuma.
Simo sasa gap ambayo ipo ni ya Simo na Caleb, ndio gap ambayo ipo distance zaidi, na nyuma yupo Diamond.
Hilo gogo bana hilo. Angalia Simo anavyohangaika hapo.
Na nyuma
Anaomba assist.
gap na imeongezeka na nyuma.
Ametoka. Ametoka. Ni changamoto ambazo ndizo unaweza kukutana nazo hizo.
Yes, lile gogo linateleza, limeshaloa, kwa hiyo lina
Kwa lazima uje na timing tofauti.
lazima uje na timing tofauti, uje ujue jinsi gani unaweza uka-attack, ujue jinsi gani unaweza uka-attack katika mazingira kama hayo.
Anaendelea kulead, anaendelea kukimbiza.
Yes, unaweza kuona bado kila kitu kipo very very close kwa sababu tukimwangalia Yannick bado anazidi kuongeza gap, lakini Colin bado anajaribu kucover au kubana ile gap kwamba isiwe kubwa kama tunavyoendelea katika kumaliza hii heat ya kwanza, na bado tuna muda wa kutosha.
Naweza kuona pikipiki zinapata shida, zinazima, mtu amechoka, inabidi asaidiwe kupiga kick. Ndio jinsi game ilivyo. Hapa unaweza kumwona Ahmed anaendelea kupambana na yeye. Diamond anakuja kuingia kwenye shimo.
Diamond anakuja kuingia kwenye shimo wakati Manuel Allard amepita hapo naye.
Mambo ni mazuri. Kumbuka unaangalia Samia
Yes, Cassian huyo.
Championship Motocross. Tukiwa hapa katika viwanja vya Laki Laki Arusha.
Yes. Na Solo Cholo. Cholo uko vizuri.
Soro anapambana kina Babu Wedi.
Kabla hajachoka. Hawana haraka. Gustavo ana mission. Mission ya Gustavo kali.
Alad Yannick sasa ndo ana lead huyu. Ana lead sasa Yannick.
Yes.
Unaweza kumuona Yannick Alad anawakimbiza.
Anawakimbiza kwelikweli.
Anawakimbiza. Unaweza kuona nini ambacho ameplan kukifanya.
Na hiyo nimeelewa mwanzo aliposema kwamba kwa nini hapendi kucheza enduro. Yani anataka
Hajajiandaa, hajafanya mazoezi ya kwenye enduro.
hapa ndo ana confidence ambayo anayo kwa kitu ambacho amejiandaa. Kwa hiyo ana prove kwamba kila kitu mambo yanaenda vizuri.
Na unajua ni vyema kwamba kila mtu ajue kategori yake, ili anapokuja kwenye event anajua amejiandaa kucheza enduro kwa sababu mimi najua niko enduro, ama anakuja kucheza motocross kwa sababu labda mimi nimefanya mazoezi na najua niko katika kategori hiyo.
Yes. Anajua kujiandaa, anacheza yupo. Kwa sababu na hata pikipiki pia ukiwa unaiandaa, na hata pikipiki pia ukiwa unaiandaa unajua kabisa unaiandaa katika mazingira ya enduro au unaandaa katika mazingira ya motocross.
Unaweza kuona Gustavo na Colin huyu, unaweza kumuona Colin
Yes.
ni kijana mdogo anaye yuko wanachuana.
Wanachuana kweli kweli, yupo kwenye dust ya mtu.
Unaweza kumuona Colin kula jump zake vizuri.
Soro Cholo.
Solo Cholo yeye ana ligi yake ya peke yake. Mambo yasiyo mengi. Wow.
Oh, hey.
Kuongoza raha bwana.
Kuongoza raha.
Hiyo ni
Kumbuka lakini one mistake.
one mistake umepoteza ile nani yako yote.
Yes. Yaani kile kitendo cha kufanya kosa kwa sekunde 30 20 tayari aliyekuja nyuma yako amekufikia au amekusogelea.
Aya, anakuja au amekuja kulicover vizuri kabisa.
Kelvin anaendelea kulead kwa upande, anakuja huyo ni Manuel. Anaweza kumwona Colin yuko hapo nyuma.
Colin yuko nyuma ana mlap Manuel.
Hapana, huyu ni Yannick.
Huyo ni Yannick.
Yes. Na nyuma yake unaweza kuona yuko Colin.
Huyo ni Yannick.
Colin Yannick wanavutana.
Wanakutana, yani difference ni kama mita 100 tu. Mustafa.
Hello. Mambo ni mazuri.
Yes, mambo.
Kule kuna shughuli nzito. Hapo unaweza kumwona baba mtu yuko anakimbizana huku, lakini kule nako
Intermediate ni ya moto.
kuna vita vizuri sana, hasa katika upande wa expo wa intermediate kati ya Colin na Yannick.
Yes. Yeah, kama nilivyosema Mike, mimi nipo excited sana kuona hii vita ya intermediate. Hii ndo ya moto kwa sababu huku ndo wako wengi alafu wote vijana.
Yeah. Kazi ni moto. Kazi ni moto. Mambo ni mazuri. Huyo unaweza kumwona hapo Caleb Simonson. Caleb Simonson akiwa anavutana, akiwa huku Gustavo naye akiwa yuko moto. Unaweza kumwona hapo Simo. Simo amwache Caleb, ampi distance.
Ampe distance kubwa.
Yes, unaweza kumwona huyo Yannick. Yannick yuko hapo. Alafu unaona, umeona shughuli iliyokuwepo hapo.
Yani shughuli azidishi mita 100. Colin azidishi mita 100.
Colin ampi nafasi ya kupumua Yannick, unaweza kuona
Yannick, yes.
yuko kijana mdogo tu, miaka 13.
Nakumbuka Yannick, Colin hii ndo mara ya kwanza anatumia hii pikipiki.
Imekuja siku mbili zilizopita na amefanya test kidogo jana na leo basi, lakini angalia alivyoishika, angalia anavyoipush hii. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kijana yupo on fire.
Hii pikipiki inazima sana.
Zala, hii pikipiki hii ina changamoto.
Inamzidi uzito.
Hii pikipiki bwana, huyu ni Fahim Kara.
Jaribu kupambana kuwasha pikipiki yake.
Alikuwa
Unaweza kumuona Colin. Colin Simonson.
yes, Colin Simonson bado anaenda.
Watu wanafanya mazoezi.
Watu wanafanya mazoezi.
Na ushindi huwa haujagi kirahisi hivyo.
Kumbuka tuna lap kadhaa katika kuhitimisha hii 1 hour ya kwanza.
Hii ya 1 hour.
Tuna kama dakika 10 na kwa hiyo sasa huu muda ndio tunaweza kuona bikers wanajaribu kuonyesha kile kitu ambacho wanacho. Ashraf Kasim,
Masud Saif.
Masud,
Manuela.
Manuel, huyu unaona ile ligi ya mbele hataki.
Unajua kuna wakati inabidi ukubali.
Ukubali wa bwana, mimi wacha ni follow the lead.
Wacha tuachie waliotangulia wametangulia.
Manuel Allard.
Unaweza kuona hiyo vita hapo. Angalia Colin huyo. Bado vita yao inaendelea.
Hii vita ni very close. Na kitu ambacho ninachokiona kwamba Colin ana lose zaidi akiwa kwenye kona, tofauti na Yannick ambaye tayari amesha recover. Kwa hiyo Yannick akiwa mbele, Colin anajaribu ku catch up, lakini kwenye kona, kwa sababu ni pikipiki mpya, inabidi awe na strategy mpya kuhakikisha kwamba anachukua exit vizuri na anapata ile kutoka kwa urahisi zaidi wakati anaingia kwenye kona, either from inside ama akitokea pembeni.
Short time hii ni short time kweli kweli. Naam. Ni kama route imemalizika.
Bado
Bado the fight is on.
the fight is on.
Bado the fight is on. Unaweza kuona kule
Bado watu waliingia kulifuel pale. Watu waliingia kulifuel kidogo.
It is on.
Yes, fight is on. The game is very very close. Unaweza kuona team DT yao. Baada ya kusumbua bodaboda akaambiwa nyinyi nendeni huko. Yes. Nachukua hapo Yannick Allard, unaweza kuona leading, yeye ndo anakuwa katika push hiyo akiwa kwenye very good pace, akiwa kwenye very good lead. Kwa hiyo unaweza kuona hapo jinsi gani mambo yanavyokuwa. Gap inaenda vizuri sana. Yes, game inakuwa nzuri sana. Naweza kuona Manuel Allard naye amechukua jump hapo. Yes. Tunaweza kuona
Naweza kuona hapo K anaingia kwenye dimbwi tena la maji. Dimbwi hilo la maji mpaka mtaelewa tu.
hiyo
Ndo burudani yenyewe, ndo challenge ilipo.
ndio burudani yenyewe, ndio challenge ilipo.
Na linavyozidi kuendelea ndivyo linavyozidi. Unaweza kumuona huyo Colin Simonson.
Nimependa sasa kona, bado iko game on. Fight inaenda vizuri sana.
Hii ndo unaweza kuona shughuli nzito. Caleb huyo, angalia Calvin ama K kula sani moja kule. Yannick,
Vita bado ni kubwa. Vita bado ni kubwa
unaweza kumuona Colin.
kuhakikisha kwamba watu wanapata extra lap. Watu wanapata extra lap. Collins simuoni. Okay. Nimeona Yannick ameongeza gap kidogo kwa Colin. Ngoja tuone kabla ya ET1.
Simonson.
Caleb naona yuko easy, lakini it's not, sio easy.
Unajua kila mtu anajaribu saizi ku maintain position ili amalize heat 1 kuliko unaanza kupace alafu ikaja nani.
Yeah.
Kwa hiyo muhimu ni kwamba dakika zisipishane sana.
Yes. Zisipishane na hakikisha kwamba mpinzani wako apati extra lap. Akipata na wewe hakikisha umepata.
Na wewe umepata.
Kwa hiyo gap sio kubwa sana.
Naweza kumwona Colin kule anajaribu kumkimbiza Yannick. Pikipiki kizima lazima ujiulize mara mbili mbili.
Ahmed Ashraf. Wow.
Game iko very fast. Pikipiki ziko very fast.
Very fast, yeah.
Kevin
Kevin Smith.
piga matuta yake yale.
Anachukua chuta zake pale.
Unakwenda ku refuel.
Hii Fahimu bwana ana changamoto nayo sana, lakini nafikiri akirudi atakuwa ameshajua nini shida, lakini at least amalize hii hit yake ya kwanza.
Fahimu pikipiki na pikipiki nazima sana. Colin huyo.
Kiwa na yes, unaweza kuona watu wanapambana.
Kazi unaweza kuona watu wanakula jump hapa.
Fight imekuwa ya moto sana.
Watu wanapiga jump za hatari.
Ngoja tuone nani atapata extra lap katika hii hit 1.
Naam.
Ngoja tuone.
Time imekwisha, kwa hiyo
Okay, time isha. Tayari.
time imekwisha. Kwa hiyo waliokuwa ndani umepata, waliopata extra lap
Basi
1 hour ile. 1 hour ile imemalizika.
1 hour tayari. Mwana fight imekuwa ya moto, 1 hour imekuwa kama 10 minutes hivi kwetu sisi, lakini kwao hatujui.
Yes. Yeah. 1 hour imekuwa ya moto. Asa fight ile ya Allard na Colin.
Na Colin. Hiyo inaweza kasema ndio Ndio battle ambayo imekuwa very very close.
Imekuwa very close pamoja na Gustavo akiwa anafuatia kwa nyuma.
Yes.
Tukiwa tumemaliza hiyo 1 hour. Kazi ni nzuri, game imekuwa tamu na tumeenjoy kwa kweli kuona it one. Bado wengine ndo wanakwenda kumaliza, kina Nasoro
Cholo.
wakiwa wanaendelea ku fight ndani.
Wamalizie hiti yao.
Wakati huu bado tukiwa tunaendelea kusubiri wale wa experts
Nao washuke.
ili nao waweze kushuka. Tumalize hii saa moja. Nani amezunguka lap ngapi?
Nani ametumia muda gani?
So yote kwa yote ni burudani tu ambayo tunaenda kuipata kupitia Azam Sports 3, tukiwa hapa Arusha katika viwanja hivi vya Laki Laki, tukijaribu kuangalia mashindano ya Samia Motocross Championship.
Yes.
Mashabiki ni wengi wamejitokeza hapa katika viwanja hivi, lakini ma riders bado wakiwa wanaendelea kumalizia mzunguko wao, wakiwa wanajaribu kuona wanafanya nini. Baada ya hapa wanakwenda kwenye service kwa ajili ya kuangalia pikipiki,
Yes. Hiyo wameweka kama chikeni fulani hivi. Kuwapunguza wakija kwenye hii jump.
kuja kwenye jump hapo kwamba wanamalizaje malizaje.
Wanamalizaje eh?
Naam, hawa ni wale wa expert.
Expert.
Unaweza kumwona Diamond akiwa anakuja kumalizia na wao, akiwa anamalizia
Wanamalizia level yao, wanamalizia hit 1.
tokea huko wengine porini.
Tokea milimani huko.
Sio mchezo
Na hiyo yote kwamba wao wana cover kilomita nyingi sana. Kama tutatumia 2.5 kwa hapa intermediate, basi wao wanapiga karibia 7-8 huko.
kuja kuweza kumwona hapo Kelvin naye anakuja kuingia kwenye dimbu lake la maji.
Yes. Kuja kwenye dimbwi. Huu sio muda wa kuanguka au wa kufanya mistake.
Kuja kufanya mistakes hapa, unaweza ukajuta. Unaweza ukaja ukajuta kuja kuona nani anafanya nini.
Yes.
Pata burudani nzuri.
Ndio hicho unaweza kuona hapa.
Caleb unaweza kuona kule,
Yes. Wow.
wakati huo unaweza kuona Simon anakwenda kumaliza hiti yake. Nani huyu? KE anakwenda kumaliza hiti yake ya kwanza,
Okay. Kuchukua jump.
kwenda kuchukua jump, anakuwa amemaliza hiti ya kwanza. Wakati Caleb naye akiwa
Natoka. Yuko mbali.
Caleb yuko mbali pia.
Yuko mbali, wanaingia service park.
Unaweza kumuona Caleb bado yupo. Yes, Caleb huyo.
Yes, kimahesabu Caleb ndo yuko hapo nyuma, nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Kwa hiyo tunaweza kuona
Unaweza kuona Caleb huyo
yes, ya Caleb huyo.
anakwenda kumaliza na hit ya kwanza. Kwenda kumaliza hit ya kwanza.
Chukua chikeni hiyo. Hiyo umeibuni fasta fasta.
Yes, yani ukiwa kwenye loop ya mwisho,
Hiyo yote ni Baba Lungu.
yes, unatengeneza hicho kitu. Na bado kwenye expert hatujamalizana nao kwenye expert.
Huyo.
Tunaona kwenye shimo pale. Naam.
Yes,
Mambo ni mazuri. Cassian huyu
yes, unaweza kuona Cassian naye akiwa katika
yupo katika lead nzuri.
eka eka. Kwa hiyo hatujamuona Kelvin,
Bado wote wanakuja.
hatujamuona Simo.
Cassian rider akiwa yuko vizuri na yeye bado anapambana, unaweza kumuona kule anapambana naye.
Angalia
Yuko vizuri kabisa. Kula jump hiyo,
jump huyo, amazing kabisa.
jaribu kutembea
Chukua jump hiyo,
kwenda kwenye finishing line.
chukua chicken hiyo. Yes, anamaliza hapo.
Cassian naye amekuwa amemaliza. Bado ma riders wengine akina Masudi
Kina Kelvin nao wanakuja.
na Calvin watakuwa wamekwama somewhere. Unaweza kuona Cassian anajaribu kuambia labda kuna shida kidogo. Nafikiri kuna kitu labda anajaribu kueleza marshals,
Kuna complain kidogo.
ama kuna watu wamenasa. Maana sijamuona Kelvin hapa, sijamuona Masudi.
Masud,
Naweza kuona mashabiki waliojitokeza hapa. Mashabiki ni wengi na wanazidi kuongezeka kadri muda unavyozidi kwenda. Kadri muda unavyozidi kwenda,
yeah.
basi ndivyo ambavyo unaweza kuona kila rider anakwenda kufanya service sasa, kuangalia angalia bana, kuna watu basi tu ile mradi watengeneze attention.
Kwamba while bado tupo kwenye service.
Kumbuka hii ni Samia Motocross Championship. Mambo ni mazuri kabisa hapa,
Yes, bado vitu vinaendelea vizuri.
na kati tukiwa tunasubiria kuingia sasa katika ile kategori ya bodaboda. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri kweli kweli, tunapata burudani nzuri sana kupitia hapa katika mashindano haya ya Samia Motocross Championship. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutakuja kwenye boda boda kuona nao wanakuja kutupa show gani, nini ambacho tunakuja kukiona katika dakika zao ambazo watakuwa wamepewa.
Yes.
Matete, nini ambacho unaweza kama umekiona kwa ufupi katika hiti ya kwanza?
Yeah, kwa ufupi katika hiti ya kwanza imekuwa very very demanding kwa bikers. Walianza wakiwa kwenye dust kubwa sana. Kila mtu alijaribu kupambana katika mazingira yake, then baadaye gap ikaongezeka na pia tumeweza kuona performance nzuri ya Kevin Gabriel au Kevin FBI, na kwa namna hiyo inaonyesha kabisa kwamba alikuwa amejiandaa na yupo kwenye kiwanja cha nyumbani, basi amejaribu kujaribu kwenda mbele zaidi, na huku Caleb Simonson naye amejaribu ku recover, kujaribu kuto kucheza mbali kutoka katika mpinzani wake ambayo ni Gab. Kwa hiyo unaweza kuona kwa time inavyozidi kwenda, nyuma pia kuna Simon na watu wengine pia wameendelea, lakini.